Yani hata kama ni saa 4 usiku nimeshafika kitandani, yani kuna kitu kinakuja kinagusa kichwa, nakimbia kilabuni.
Sawa.
Na kunywa pombe. Ikafikia stage kwa siku moja nikawa nakula 400,000, 300,000 siku hii Yani nikifika pale baa zile hela zote watu situpo kama hivi.
moja.
Yani wote nawalewesha mimi. Zile hela zote zinatoka pale zimeisha. Kwa hiyo kitu cha kufanya, yani nimefanya kazi na miaka 10 nafanya kazi, lakini ukiniuliza kitu cha laki hii Sina kabisa.
moja huna. Sawa.
Maana yani anapigana matusi kwetu majirani, hatulali vizuri, matusi ya nguo jamani. Sasa basi tunamshukuru Mungu kama amestiri mbele za wanadamu na wanamtumishi.
Sawa. Sasa wewe mzee, baada ya kuombewa huyu, mmeona badiliko katika mtaa wenu nafikiri?
Sasa ni afadhali mpaka tulimrusharusha kwa shangwe. Tulifanya shangwe, si yeye ametuokoa, maana tunalala sasa usingizi mzuri.
Sawa.
Ila bali wale wanaong'ang'ania utopolo wa dhambi, wale wanafanya sijui walirisishwa na wazazi, hiyo tabia wayache, wavichome vinyangala vya ulisi vya wazazi.
Kwa jina naitwa Veronica Blasio, naangalia CGM4 Online TV.
Yes, moja kwa moja kutoka Bwiranka, jina langu Baraka. Tuko na watumishi wa Mungu kama unavyoona, wako hapa kusikiliza shuhuda kile Yesu Kristo anafanya. Hakika Yesu Kristo sio hayati, sio marehemu. Tuko na mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina?
Kwa jina naitwa Geoffrey Kipenda, kwa jina lingine naitwa Syndicate Kipenda Balilelura.
Sawa, unataka kushuhudia kile Mungu alikufanyia. Ulifanyiwa nini na Mungu?
Kwa kweli Mungu ni mkubwa. Kwanza Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuwa na sasa hivi na miaka 34. Nina miaka 20 na kunywa pombe.
Sawa.
Na hiyo miaka 20 nikinywa pombe, kwanza nyumbani hawalali.
Sawa.
Wanalala porini.
Sawa.
Ugomvi mwingi.
Sawa.
Majirani wote wanapiga kelele.
Sawa.
Bana acha pombe.
Sawa.
Mpaka nikafanikiwa nikaoa mke. Mke ndana kawa halali. Sema sasa mimi bana, mimi natakiwa niende nyumbani. Nimechoka sana. Wewe una leo unakuja unafika unanipiga. Sijui kisa ni nini. Siku wiki jana nikawa tena nimeleta fujo nyumbani, mama akakimbia, mke wangu akakimbia. Ikabidi ndugu zangu wote walipo wakaandaa kikao, wakanitumia barua la ofisini. Wakasema sasa kijana, nitakuwa sasa tukufunge. Wakaja pale nyumbani. Walivyofika nyumbani wakasema sasa twendi ofisini tukae kwanza familia, tujadili tatizo ni nini. Tukakaa pale familia tukajadili, mawazo yakaja, tukasema sasa jamani, kwa vile ni familia moja, tutafute ndugu na jamaa waje wafanyeje, watusaidie haya matatizo. Tukawa tumempigia simu mwenyekiti wa kijiji. Kuja pale mwenyekiti wa kijiji akaja kwanza na mchungaji wa kanisa. Wote ni watumishi wa kanisa. Wakasema jamani, huyu kijana sasa tatizo ni nini? Yeye mbona kila siku akilewa hapa nyumbani hawalali? Wakatushauri, mambo yakawa yameisha. Hapo hapo sijui changamoto gani imeingia, fujo tena ikatokea. Akaja mama mmoja, kumbe na yeye ni muumini. Akasema jamani, kwanza tuombe. Tukaomba pale nyumbani. Tumemaliza kuomba, yule mama akasema jamani, mnajua kule Mwibamba kuna mtumishi amefika, huyu kijana mpelekeni kwanza kwenye maombi.
Wakakupeleka?
Walivyoniambia hivyo, tayari moja kwa moja nikaja hadi hapa. Nikuja na dada yangu yupo Kasulu.
Sawa.
Nikafika hapa, nikawa nimetoa maelezo yote kwa mtumishi wa Mungu Bwana Eliud John. Kwanza Mungu tunamshukuru, amemshushia neema ya kuja kutusaidia sisi ambao tulikuwa tumepotea sana.
Sawa.
Toka siku hiyo hapo mtumishi wa Mungu nilivyomuelezea, jamani, mimi tatizo ni pombe, sigara, yani silali bila kunywa pombe, yani hata kama ni saa 4 usiku nimeshafika kitandani, yani kuna kitu kinakuja kinagusa kichwa, nakimbia kilabuni.
Sawa.
Na kunywa pombe. Ikafikia stage kwa siku moja nikawa nakula 400,000, 300,000 siku hii Yani nikifika pale baa zile hela zote watu situpo kama hivi.
moja.
Yani wote nawalewesha mimi. Zile hela zote zinatoka pale zimeisha. Kwa hiyo kitu cha kufanya, yani nimefanya kazi na miaka 10 nafanya kazi, lakini ukiniuliza kitu cha laki hii Sina kabisa.
moja huna. Unafanya kazi gani?
Mimi nilikuwa nipo kwenye taaluma ya maabara.
Maabara.
Ehe.
Sawa, sasa ulivyofikishwa hapa
Nilivyofikisha hapa, huyu kiongozi akaniwekea mkono akaniombea. Alivyoniombea na mimi nikajua kabisa Mungu amempa upako. Tangu siku hiyo sijawahi kugusa pombe. Tangu siku hiyo sijawahi kugusa sigara. Wakati tangu nimezaliwa nilikuwa sijawahi kumaliza siku tatu. Sasa hivi nina wiki na siku. Hivyo na mimi naamini kabisa Mungu amemshushia upako aje kutufufua sisi. Kama mimi mwenyewe tayari nilikuwa katika duniani kwa ulevi ambao nilikuwa nao, nilikuwa sipo duniani.
Sawa, kwa hiyo wewe maisha yako ilikuwa ni pombe Januari mpaka Desemba.
Ndio.
Kulikuwa hulali bila kunywa wala kuvuta sigara.
Ndio.
Lakini baada ya maombi,
Yani hadi sasa hivi, hadi jana nimeenda pale bani hivyo sikia tu moshi wa sigara nilikimbia.
Sawa. Yes, kwa hiyo baada ya hapo umeamua kuokoka.
Nimeokoka kabisa.
Umemfuata Yesu.
Nimemfuata Yesu.
Hautamwacha.
Sitomwacha.
Sawa. Watumishi wa Mungu tuko nao watumishi wa Mungu hapa tulipo, wako watu wanaweza kushuhudia vitu ambavyo Mungu amefanya kwa ajili ya watu mbalimbali. Tuko hapa kijijini, tuko kwenye vijiji vya Buhigwe, mkoa huu ni wa Kigoma, Tanzania. Yes, kuna mtu kati yenu anaweza kusema aliwahi kumuona akiwa amelewa huyu mtu? Nani?
Mimi jirani yake.
Jirani yake.
Ya matusi ya kunywa.
Mpatie huyo. Yes, mtazamaji wa CGM4 Online TV, tuko na mzee anaweza akashuhudia kidogo vile alimuona huyu kijana akiwa katika hali ya ulevi.
Nazungumza kweli, ni wazi kabisa kwa mchafu.
Kwa jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Brother Venus.
Sawa.
January.
Ulishawahi kumuona huyu kijana akiwa amelewa pombe?
Sana.
Sawa. Ulimshuhudia kwa muda gani wewe?
Mabaya, miaka mingi tu.
Sawa. Sawa.
Maana yani anapigana matusi kwetu majirani, hatulali vizuri, matusi ya nguo jamani. Sasa basi tunamshukuru Mungu kama amestiri mbele za wanadamu na wanamtumishi aliyetukomboa dhambi hizi za hasara mbalimbali. Tunamshukuru Mungu kabisa.
Sawa. Sasa wewe mzee, baada ya kuombewa huyu, mmeona badiliko katika mtaa wenu nafikiri?
Sasa ni afadhali mpaka tulimrusharusha kwa shangwe. Tulifanya shangwe, si yeye ametuokoa, maana tunalala sasa usingizi mzuri.
Sawa. Yes, mtazamaji wa CGM4 Online TV, haya mambo huwezi kuyapata mahali popote ila ni ndani ya chaneli yako pendwa ya Injili ya CGM4 Online TV. Haya yote utaendelea kuyapata, usiache neno lako ni kusubscribe, acha comment yako pale ukiwa kwenye Facebook na YouTube. Sisi ni Injili, Injili ni sisi. Mtumishi, Neno lako la mwisho kwa kijana wako huyu ambaye ameamua kumkubali Yesu na kuachana na ulevi.
No. Sawa, unasema je sasa?
Neno lako la mwisho kwa ajili ya kijana wako huyu.
Sawa. Sasa mimi nasema watu hapa tulio hapa mbele za watumishi, tunaomba watu wasirudie ubovu, wa mwelekee Yesu, Ndio mponyaji, kila dhambi anaondoa.
Kwa kijana wako huyu. Sawa. Amen.
Ila bali wale wanaong'ang'ania utopolo wa dhambi, wale wanafanya sijui walirisishwa na wazazi, hiyo tabia waiache, wavichome vinyangala vya ulisi vya wazazi.
Amen.
Pengine wengine tunafanyiwa vibaya, kutupiwa ubaya wa wachawi. Kwa hiyo wachawi, kwa heri, tafadhalini komeni. Ndio wa mwisho.
Amen. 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 Mtazamaji wa CGM4 Online TV, yes, tulikuwa na mtumishi wa Mungu alikuwa na shuhuda kwa ajili ya kile Mungu amemfanyia. Mtumishi, kuna vijana wengine wanavuta bangi, wanalewa, wanavuta sigara na ile kiu inawasumbua. Unaweza kuambia nini wenzako uliowacha kijiweni huko?
Kwa wenzangu ambao nimewacha huko kijijini na ambao naona wanashughulika na hayo mambo, na mimi naona nilivyowekewa na mkono wa mtumishi wa Mungu Eliud John, na mimi nitapata kuwashawishi kuja kwa mtumishi wa Mungu Eliud awaombee wapotelewe hamu kama mimi ambavyo sasa hivi sina hamu na pombe.
Sawa, sawa, kuna badiliko nafikiri baada ya kuombewa, baada ya kuokoka na kuacha hiyo hali na yale maisha ya zamani ya sasa, unaonaje maisha yepi ni mazuri?
Aya, sasa hivi ni mazuri.
Sawa.
Ndio.
Unawashaurije watu kuhusu Yesu, vijana wenzako?
Kwa kweli inatakiwa Yesu tumkimbilie, tumpigie magoti, atusamehe dhambi zetu na wote tumlilie, ndiye njia yetu kubwa ya kuingilia mbinguni.
Sawa. Kwa hiyo sawa, tunakushukuru. Tunakushukuru sana, tunashukuru sana kwa kuwa pamoja nasi kwa hivi leo. Mungu akubariki.
Amina.
Umeamua kuokoka ndio?
Ndio.
Amen, ubarikiwe.
Haya.
Yes, mtazamaji wa CGM4 Online TV, tuko na mwinjilisti mtumishi wa Mungu Eliud John ambaye alihusika kumwekea mikono mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa hawezi kulala bila kuvuta sigara, hawezi kulala bila kunywa pombe, lakini alivyowekewa tu mkono ile kiu yote ikapotea na sasa anamtumikia Yesu. Mtumishi, Bwana asifiwe.
Amen.
Sawa, kuna shuhuda ya kijana huyu ambaye alikuwa hawezi kulala bila kuvuta sigara wala kunywa pombe. Huu shuhuda ni wa kweli?
Yaani wa kweli kabisa, 100%.
Sawa.
Maana dada yake alimleta hapa anataka kulia.
Sawa.
Na sasa mpaka sasa hivi anasema kwamba aliposikia kwamba ameokoka kabisa na anakuja anaendelea na maombi na anaenda kanisani, anasema kwamba sijui Mungu anawaza tampa nini. Kwa hiyo mimi najisikia raha, sio kwa naambia tu wanapona watu kumwamini Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Hiyo ndio furaha yangu kubwa kwa sababu Yesu anakaribia kuja kuchukua.
Ulijisikiaje baada ya kukwambia kijana kwamba ameamua kuacha na kiu imepotea?
Nijisikia furaha sana, nijisikia furaha sana. I'm very proud of that mzee, nijisikia raha sana. Nikiamini kwamba Yesu yuko kazini.
Sawa.
Yesu yuko kazini na mkono wake unafanya kazi.
Mtazamaji wa CGM4, huyu ni Eliud John. Unaweza ukampata popote ulipo, ukihitaji huduma popote tunafika. Sisi ni Injili, Injili ni sisi. Tumejitoa kwa ajili ya kuifanya kazi ya Yesu Kristo. Kumbuka Yesu Kristo sio hayati, sio marehemu. Yesu Kristo yu hai. Mtumishi, Neno lako la mwisho?
naam. Neno langu la mwisho, popote pale ulipo ambao unafuatilia channel yetu ya CGM4 Online TV. Inawezekana umefanya dhambi sana, Yesu akutafuta wewe mwenyewe. Inawezekana umekataliwa na jamii, Yesu akutafuta wewe mwenyewe. Inawezekana ni mchawi sana, Yesu akutafuta wewe mwenyewe. Wala sina wasiwasi, Yesu tena Yesu anakupenda na Yesu anakutaka wewe mwenyewe. Amini tu, piga hatua popote pale ulipo, kwenye mkoa wote ule, kwenye nchi yote ile. Ufate mtumishi wa Mungu sasa nataka kuokoka, nimgeukie Kristo, naye mtumishi wa Mungu atasimama, mtumishi wa Mungu atakuelekeza. Amini tu na wewe muamini Kristo kwa Bwana Mwokozi, kwa Bwana Yesu Mwokozi wa maisha yako, utakuwa umeokoka na uache vitu vyote kabisa, na Yesu atakusaidia na maisha yako yatabadilika.
Live moja kwa moja kutoka Bweranka Buhigwe. Jina langu Baraka Leonard, nyuma ya kamera Charles. Bwana akubariki sana.
Kwa kweli wote mnanijua, ndio ni mwenyeji hapa Kibande. Sikuwahi kulala siku moja bila kunywa pombe, lakini niliposikia mahubiri ya mhubiri hadi sasa sijagusa pombe. Kabisa kabisa. Namshukuru Mungu sijanywa. Ndio. Tangu nimezaliwa sijalala bila kunywa pombe.
Miaka 10 kunywa pombe.
Nina miaka 20.
Ndio.
Sijawahi kulala bila kunywa pombe.
Miaka 20.
Miaka 20.
Ndio.
Sijawahi kulala bila kuvuta sigara. Lakini moto wa Mungu unachoma.
Moto wa Mungu Ndio.
Sijawahi kuvuta pombe.
Huo ni mkono wa Mungu, si mkono.
Huo ni moto wa Mungu.
Unawaambiaje watu mnamkumbuka na mfahamu? Mnamfahamu hamjui? Mnamjua hamjui? Mnamfahamu? Alikuwa ni mlevi au alikuwa sio mlevi? Alikuwa anavuta sigara kwa anavuta sigara? Huo ni mkono wa Mungu, sio mkono wa Eliudi. Huo ni mkono wa Mungu, sio mkono wa Eliudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maskini wahubiri habari njema na wana. Umekuwa mlevi kwa muda mrefu.
Nina miaka 20.
Miaka 20 kuna pombe.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Fedha ukipata uliwahi kumaliza shilingi ngapi kwa siku mbili?
Kwa siku moja nishawahi kula 300,000 kwa ajili ya pombe.
Ni Kwa siku moja
hatari. nilishakula 300,000.
Tumia 300,000 kwa pombe.
Kwa pombe. Ni shetani, sio shetani.
Ni shetani.
Tangu niliposimama mbele ya mtu mtukufu hapa akaniombea.
Ndio. Ndio.
Tangu sasa sina hamu na pombe tena.
Yesu, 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 Yesu. Haleluya. Huo ni mkono wa Mungu. Huo ni mkono wa nani?
Kuambia
Neno la mwisho, nakuja kwa mke wangu. Mimi mke wangu usiku sisinzii kabisa. Nimeenda kwa waganga wa kienyeji kutafuta njia nisije na mke wangu, lakini waliniambia bado nikitafuta waganga. Nikasema mganga ni Mungu tu. Niliota usiku, mke wangu akaruka, nikamkamata, nikamkandamiza, akasema mume wangu umeona? Nikasema sijaona. Akasema kuna kitu kimenifumba macho, ila kimeondoka. Nikamuuliza, nikasema mara ngapi kinakutokea? Akaniambia na siku 4 sasa kinanitokea. Kabla sijapata maombi hakuwahi kuniambia.
Huo ni
Mkono wa nani?
Huo ni mkono wa nani?
Wa Mungu.
Huo ni mkono wa nani?
Wa Mungu.
Yesu moto, Yesu moto, Yesu moto, Yesu moto, Yesu moto, Yesu moto, Yesu moto. Haleluya. Barikiwa sana mtumishi wa Mungu na Mungu ndiye.
Yes, live moja kwa moja kutoka Bweranka, tuko na watumishi wa Mungu wako wanatoa ushuhuda. Hakika usihame. Hii ni CGM4 Online TV. Kumbuka sisi ni Injili, Injili ni sisi, kazi yetu ni Injili. Tuna ye mtumishi wa Mungu anayetaka kushuhudia ushuhuda kuhusu kijana wake ambaye alikuwa kichaa. Alikuwa hawezi, lakini kwa maombi ya mtumishi wa Mungu aliweza kufunguliwa. Sasa kuna kitu anataka kushuhudia mtumishi wa Mungu. Mtumishi, Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa jina unaitwa nani?
Mimi naitwa Brother V Venasiani au unaona January.
January. Brother V. Sawa.
Sawa.
Kijana wako alikuwa anaumwa. Sawa. Wewe umeokoka?
Nimeokoka, maana ninavyosema kuokoka ni pale na mimi niliugua mwezi mzima.
Yaani umeokoka unasali wapi wewe?
Mimi humo Romani, humo humo. Kwa hiyo ninachosema kuokoka nilimaanisha Yesu aliniponyaje au vipi?
Sawa.
Basi nilipopona nikajikuta Yesu ni mponyaji.
Sawa.
Nilimlilia mimi bila dawa hizo, unaona?
Sawa.
Unaona. Kwa hiyo ndio maana naunganisha na January kupona kutumia mtumishi Eliud. Chanzo ni huyu aliyetuleta huyu wakitambuka, tukamtumia na sisi. Maana huyu mtoto wangu alikwenda kuhangaika hata kwa waganga wa kienyeji. Wanadamu wengi tunakimbilia waganga wa kienyeji, kumbe sangine ni sifuri. Tunamshukuru Mungu mtumishi kujitokeza. Kwanza huyu namwambia kuna neno limeandikwa katika somo la neno linasema kabla ukingali tumboni mwa mama yako na alikutambua. Mnisomeni wala kagani. Ndio.
Neno la Bwana likamjia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua.
Ndio.
Kabla haujatoka tumboni nalikutakasa.
Sasa nitapanua juu ya Eliudi kufanya hii kazi.
Sawa.
Kwa maana ndio ushuhuda wenyewe au vipi?
Safi kabisa.
Sasa niliibiwa siri toka kingali tumboni mama yake, alikuwa akifanya mambo ya maajabu. Ya namna gani?
Eliudi huyo.
Alikuwa mcha Mungu huko akielekezwa mambo atakayofanya akiwa kijana au vipi? Sasa ndio haya tunamtumia. Kwa hiyo mimi nilishambariki kazi atazofanya kwanza ujana wake. Kumbe nishafanya kwake, anaelewa. Nimeshafanya mara mbili kumbariki. Somo hili alizingatie. Alibarikiwa toka tumboni mwa mama yake. Na walio wa dunia hii kuna wengine wafanya mambo ya miujiza wapo. Alibarikiwa toka akingali tumboni mwa mama yake. Jamani, tunapinga.
Ni kweli.
Maana miujiza haiji hivi hivi. Wale wanaofanya uibilisi na shetani aliwadaka.
Hawa wako katika kubarikiwa.
Sasa wewe kijana wako alikuwa na shida gani?
Shida yake alipatwa na haya ya mizimuzimu nini, kuendeshwa na wachawi mombo,
alikuwa kichaa, lakini baadaye ilikuja kwenye maombi akapata uzima.
Maana alienda kwa waganga ikashindikana. Na alikuwa akikaa na mama yake huko. Mimi nasimulia mafupi kwa sababu sikuwa na mgonjwa wangu ameniletea mkibandi.
Sawa.
Nilikuwa simjui huko wilaya Kasulu.
Sawa.
Sasa baada ya kumpata wakamleta kusikia wilaya Buhigwe kuna mponyaji ndio huyu Eliud John. Sawa.
Wewe unasemaje kwa yale Mungu ambaye afanya kwa ajili ya mtoto wako? Unazungumzaje kwa watu wanaokutazama sasa hivi?
Mimi hawa watu kwanza ninge kwa mubinge wachoma moto. Kwanza ningewaondoa kusali, maana leo tumelishwa. Mtu anapokuwa mcha Mungu asichanganye. Yesu mwenyewe anasemaje? Mchanganyo mchanganyo. Yeye hataki. Kwa sababu utafanyaje miungu miwili? Wewe kwa nyamlagula, labda yeye ndio upone. Hiyo siri ya waganga wa kienyeji nasema tungeviacha. Kwa sababu ile giza tuiondoe. Ila kusema uhaki kwa wanadamu hao walio hapa, wamwelekee Yesu. Yesu ndio mponyaji tu. Sawa? Kumwamini yeye ndiyo njia itakayo kuchukua mbinguni. Kwa hiyo mumuamini Mungu na Yesu kama yule mwanzo alivyosema, wamwamini Mungu na waamini Yesu mponyaji tu.
Tunakushukuru mtumishi wa Mungu, na neno lako la mwisho kwa wanaotutazama watu kwa ajili ya kumtumainia Mungu na sio waganga wa kienyeji.
Nakandamiza kutoka utopolo wa dhambi, ili kwa mfano yule anaendesha mizimu na nene manyangala ya wazazi walimlisisha vitimba ile miti ya zamani. Beba mwanangu. Kwa hiyo wabiache, wamwelekee Yesu. Haina mamlaka ya kuchanganya Kristo na hivyo vimadawa dawa wavichome. Kwanza alisema atavichoma, wamletee wavichome. Leo mumo humo wabaya wa hivyo vitu wamletee huyu avichome zile vitu vinavyozuia Ukristo usafi. Mmesikia? Mukombolewe na Yesu Kristo mfalme.
Amen. Mungu awabariki. Tunakushukuru mzee, tunakushukuru, Mungu akubariki. Yes, mtumishi wa Mungu.
Sio kama namwelezea mimi peke yangu, watu wanamjua.
Sawa.
Na watu walimuona.
Sawa.
Alikuwa anakula majani.
Sawa.
Alikuwa anavua nguo mbele za watu.
Sawa.
Alikuwa hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo siwezi kuongea sana, maana kazi za nyewe za Mungu zinaonekana.
Sawa.
Labda hayo tunazungumza sababu wale watu ambao hawajaona ambao wako sehemu mbalimbali ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania. Lakini Mungu amefanya vitu vya ajabu sana, ni mlipuko wa miujiza.
Asante mtazamaji wa CGM4 Online TV, tunakushukuru kwa kuwa nasi. Endelea kutazama channel yako ya Injili. Utatazama sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu kwa ajili ya shuhuda mbalimbali zinazoendelea. Tuko hapa, tumepiga kambi, hatujaondoka bado, tunaendelea. Usiache kufuatilia CGM4 Online TV kwa ajili ya shuhuda, mikutano, mikongamano na mambo mbalimbali yanayomhusu Kristo. Usiache kufuatilia ibada zetu moja kwa moja. Sisi ni Injili, Injili ni sisi. Mpaka hapo hatuna la ziada kutoka Bweranka. Jina langu Baraka Leonard, niko na nyuma ya kamera yuko Baraka Chelius, niko na mwinjilisti Eliud John. Ukitaka huduma zetu tunaweza tukakufikia, tunarusha ibada yako na tunaweza tukakufanyia huduma ya maombi na maombezi. Wale wote wenye shida mbalimbali wanahitaji maombezi ya hali ya juu, umwamini Yesu Kristo, hakuna lisilowezekana. Yeye yuko juu ya sayansi, yeye yuko juu ya yote. Yeye ni mwanzo na mwisho, Alfa na Omega. Mpaka hapo sina la ziada. Mtumishi wa Mungu, neno lako la mwisho kabla tujaondoka.
Neno langu ya mwisho, wewe ambaye unafuatilia channel yetu ya CGM4 Online TV, mimi kama mtumishi wa Mungu sipendi kufanya talanta. Nyie wachungaji popote pale mlipo, niiteni tufanye kazi ya Mungu ili tumpige ushetani, watu waokolewe na watu wafunguliwe popote pale mlipo. Mimi sibagui mazingira, hata kama nakula kizeli, mimi nakula tu, ni mradi nimhubiri Kristo na watu waokolewe na watu wafunguliwe. Na Mungu awabariki sana.
Asante, tunashukuru. Endelea kutazama CGM4 Online TV. Sisi ni Injili, Injili ni sisi. Live.
Unaangalia CGM4 Online TV. Sisi ni Injili, Injili ni sisi. You are looking CGM4 Online TV. We are gospel, gospel is us.
Kwa jina naitwa Silvia, naangalia CGM4 Online TV. Sisi ni Injili, Injili ni sisi.